Kifupi, haya sio tena maandamano, hii ni vita. Habari gani wapenzi watazamaji wa Hans TZ popote pale mlipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na Watanzania wote waishio ndani au nje ya Tanzania kokote kule. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunakuja kwenu kwa ajili ya kufanya ile conclusion yetu ambayo tuna hatihati kutokana na yale yanayoendelea hapa nchini, huenda mitandao ikazimwa. Kwa hiyo kabla hatujafikia katika hiyo hatua ya kuzimiwa mitandao, tunakuja tujadiliane kwa mwishoni kwa upande wa serikali na kwa upande wa wananchi, wapi tunakosea na wapi tunapatia, ili tuweze kutoa tija au faida ambayo ya wote kwa pamoja iweze kutuzalishia mafanikio ambayo tunayoyataka na kudumu nayo, na hii amani ambayo tulio nayo ambayo inasifika kote duniani. Kuna mambo ambayo yanaendelea huko mjini TikTok ambayo yanazungumzwa na wananchi. Kwa kifupi kwamba haya mambo yanayozungumzwa na baadhi ya wananchi ambao ni tuna au wanajiita Gen Z, kwa kifupi sio mazuri kwa taifa letu. Tukiangalia kwamba yataleta result mbaya, ndio pale ambapo tunapozungumza kwamba demokrasia bila nidhamu hiyo sawa na fujo. Naomba tusikilize kidogo.
Tafuta petroli, changanya mafuta kidogo ya taa, alafu tafuta kamba mrefu, sawa? Ile kamba ndefu ichanganye kwenye mafuta, uitikisie mafuta, uitikisie mafuta, uitikisie mafuta, uitikisie mafuta, alafu ile kamba irushe mle ndani, ibaki huku nyingine kidogo, alafu washa moto. Ile kamba inatembea na moto mpaka sehemu, kama hata kama kuna sehemu gari imepakiwa pale, kama kamba imeishia ndio inalipukia hapo hapo. Na mwishoni kule unapoifunga, hakikisha umefunga matambara mengi. Unapo target kama askari, unajua kabisa hii nyumba ili kuilipua, unaangalia hii nyumba iko na vitu gani vya kushika moto haraka. Unajua hivi kwa sehemu fulani pale unapoifunga ile kamba unairusha ndani, ikishaenda mpaka pale unafika sasa unatulia. Ukishaiwasha ikienda, yani mimi nawaambia jamani, kama wale Wasongwe wameshachoma nyumba ya askari, hata hapa tunatakiwa tuchome nyumba. Yani jamani, mimi nawaambia vijana waache ujinga. Kuna walisha wengine wanajikutaka kabisa eti hawezi, mimi siwezi kuandamana andamana. Yani huyo mlisha mimi aniongereshi, niko naye bampa tu bampa hivi, naweza mkata kibanzi kingine, walai hata polisi tutaenda na yeye, alafu niambie huyo askari ni kwa nini asiandamane na wakati tunataka tutetee haki za wananchi. Natakiwa tutetee sisi wananchi. Watoto wetu wakija huku basi wajue kabisa baba alipambana ili apate katiba mpya ambayo yenye uhuru wa kuongea popote.
Haya, kama tulivyoweza kusikia, kwa kifupi ni kwamba hii hali ya kuandaa mabomu kwa ajili ya kwenda labda kuyapiga majumba sijui ya polisi, labda kutafuta polisi na kuwapiga na kuwaua, haya yote kwa kifupi, kwa upande wa wananchi, haya sio maandamano ambayo ni amani ambayo yametangazwa huko na wananchi wenyewe kwamba wataandamana. Maandamano ya amani ambayo yametangazwa, sidhani kama yatakuwa yana vitu kama hivi. Hivi ni viashiria vibaya kabisa ambavyo vinavyozungumzwa au vinavyotaka kufanyika. Kifupi, wananchi msifikie huko. Kama mmeamua kufanya maandamano ambayo ni ya amani, basi fanyeni hayo maandamano yenu kwa amani na mufanye kama vile ambavyo Umoja wa Mataifa ambapo wanaruhusu wananchi wake kufanya hayo maandamano. Ina maana kwamba unatakiwa uende kwa amani, utabeba bendera yako, utabeba labda ujumbe wako ambao utakuwa unaonesha nini unachokitaka, lakini sio kwa hapa mlipofikia. Kwa kifupi, haya sio tena maandamano, hii ni vita. Kama ni vita, ina maana kwamba tunaenda kuliharibu taifa letu ambalo limebeba mstari mzuri sana katika dunia. Maandamano yanayozungumzwa na ulimwengu au yaliyosainiwa kitaifa na kimataifa sio ya sampuli hii ambayo ya mtu kufundishwa sasa jinsi gani ya kutumia mabomu ya asili na mazingira mengine. Sivyo hivi, tusifikie huko. Tukifikia huko tunaenda kuliharibu taifa letu. Hatutakiwi tutumie vitu kama hivi. Na hata ukisikia Taifa labda limepata uhuru kwa njia hiyo ya maandamano, labda au wamefanya maandamano mpaka mwisho wa siku kwamba wamekuja kupata successful hiyo ambayo labda mnayoitaka nyinyi watu kwamba mnalilia katiba. Kwani mkiandamana tu kama hivyo mlivyotangaza kwamba mnataka kuandamana kwa amani, mkabeba maujumbe yenu mkaenda kupeleka watu wakawasikilizeni, wakatoka wakaja kufanyia kazi zile ambazo zile jumbe zenu zimefanyiwa kazi, mkapata kile ambacho mnachokistahili, mkarudi, mtakuwa mmeharibu nini? Sio kwamba maandamano yanayozungumzwa yale ambayo ya mtu labda kubeba silaha au kubeba sijui kitu gani, hapana. Tusifikie huko. Taifa ni zuri, taifa lina upendo kwa wote, na ili tupate mafanikio mazuri basi tuipende taifa letu, tuwe ni watu ambao ni wenye umoja, wenye kusikilizana, ili tuweze kupata kile ambacho tunachokitaka. Kama kuna vilio, basi vilio vyenu visikilizwe kwa njia ambayo ni mzuri, ambayo vitaleta maudhui mazuri kwa taifa na kimataifa. Hata mkitaka msaada wa kusaidiwa kimataifa, basi inakuwa ni simple kusaidiwa kuliko mkianza kuja na kuanza kuchukua mabomu, sijui mwingine ana kisu, mwingine sijui ana upanga. Ni nini tunachoenda kukitengeneza? Tunaenda kutengeneza vitu ambavyo sivyo. Raia wa Tanzania msiwe hivyo na msifikie huko. Hayo sio maandamano ambayo yanayotakiwa. Tafadhalini, hebu just angalieni wenzenu jinsi gani wanavyoandamana kwa amani. Na hata polisi mwenyewe anakuwa anashindwa kuweza kutumia silaha kama utakuwa wewe umeandamana kama hivyo unavyozungumza kwamba umeandamana kwa amani, kwamba unafika ukimwona yeye basi mna kneel down, mnasikiliza, baadaye mnaendelea na safari zenu, kuliko habari ya kubeba hayo masilaha. Jamani, maandamano mnayoyataka sio hayo na haiwi hivyo. Taifa lisifikie huko. Kingine labda upande wa serikali. Serikali baada ya hizi sauti za maandamano ambazo zinazoendelea huko kwenye mitandao, kwa sababu hakuna ambaye anayemuona ni nani ambaye anatangaza maandamano. Hayo yote tunayozungumza hapa na kuyajadili hapa ni taarifa ambazo zinatoka huko kwenye mitandao ya kijamii. Hao wananchi wanaotangaza maandamano wapo ndani ya mitandao ya kijamii, na tumekuwa tukiomba taifa, tukiomba serikali yetu kukaa nayo kwa pamoja wao wananchi ambao wanaotangaza leo hii kuweza kuwasikiliza kero yao kabla hatujafikia kwenye madhara makubwa ya namna hiyo ambayo tunayoyaendea. Tunakuta serikali imekamia zaidi kwamba nayo inakuja na vifaru, inakuja na vitu ambavyo moja kwa moja vya kwenda kama tunaenda kupambana, tunaenda kwenye vita. Imekuwa ni tatizo kubwa. Hata mwananchi mwenyewe anashangaa kwamba kwani kuna vita, wakati sisi ni sisi tu, ni raia wa ndani. Kwa hiyo vitu kama hivi, kama maandalizi ya sampuli hii yanafanyika, na maana kwamba au wanaotaka kuzuia labda vurugu za aina mbalimbali wasitumie nguvu za kupindukia wakati wa kuzuia hayo mazuiaji yanayokwenda kuzuiwa, kwa sababu kwenye kuzuia, kama tunazuia tujue kwamba sisi ni sisi, serikali ni Mtanzania na wale ambao wanaotaka kufanya hivyo vitu ni Watanzania. Kwa hiyo katika kuzuia wasitumie nguvu kubwa mpaka ikafikia hatua aidha mtu akapoteza maisha au akapata ulemavu na vitu vingine. Hizo sio njia nzuri za kuzuia hizo vurugu ambazo zinazotaka kufanyika. Kwa hiyo kwa kifupi, serikali ni lazima iangalie na ifocus kwamba hakuna vita.